Hii leo Cleo24 TV inakuletea makala maalum inayozungumzia suala la ukeketaji. Nini hasa kifanyike ili jamii iweze kupunguza suala hilo? Mara nyingi mabinti wanaonekana kukumbwa na janga hilo licha ya serikali, mashirika mbalimbali kuungana pamoja ili kupiga vita suala hilo, ikiwemo kutoa elimu, lakini bado changamoto hiyo ipo. Ikumbukwe kila Februari 6 ni siku ya kupinga ukeketaji kimataifa. Hivyo, kupitia maadhimisho hayo, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima ameziagiza halmashauri zote hapa nchini Tanzania kutenga bajeti ili kusaidia wahanga wa ukatili ukiwemo ukeketaji kwa wasichana.
Nitoe rai kwa mikoa yote yenye kiwango kikubwa cha ukatili wa ukeketaji nchini kutenga bajeti ya kutekeleza afua za kupinga ukatili wa ukeketaji, ikiwa ni pamoja na kuwahudumia manusura wa ukatili wa ukeketaji na ukatili mwingine. Amesema vizuri hapa Dr. Vincent, kaimu mkuu wa mkoa wa Mara, hata halmashauri hii ya Tarime na halmashauri zake zingine zote, tengeni fedha hizi. Changamoto ambazo mmeniambia nimezipokea, lakini nyingi ziko ndani ya uwezo wenu. Polisi wanasema sisi hatuna hata pikipiki ya kufuatilia mtu tu ng'ambo ya mto ule, kwamba siwezi kupita na gari, lakini pikipiki naweza kuibeba nikavuka nikaendelea na safari yangu. Tarime mnaweza, na wilaya zote za mkoa wa Mara zinaweza, na kote nchini Tanzania halmashauri zake zinaweza kununua hizo pikipiki. Ninaomba tujitoe kuwawezesha watoa huduma wetu hawa wafanye kazi zao kwa wepesi unaostahili. Mmeomba hapa nyumba kwa ajili ya kuwatunza watoto hao wa kike na wa kiume ambao wanakuwa wamefanyiwa ukatili, hazitoshi. Ameongea Dr. Vincent hapa, na mimi niongezee sauti. Pamoja na tutawaomba wadau wetu watuunge mkono, lakini sisi tuonyeshe tumetenga kiasi gani eneo hili ili hizi nyumba za serikali ziweze kuongezeka idadi. Tukuwashukuru sana wadau wa maendeleo wenye vituo vyao binafsi, ikiwemo kituo chetu cha Masanga, watoto pale na waona wameanzisha mwendo. Hasa sisi kadri tunavyoelimisha jamii, uelewa unaongezeka, watu wengi wanakuwa wanatoa taarifa, uhitaji wa huduma unakuwa ni mkubwa. Niombe sana wakurugenzi wa halmashauri zote katika mkoa wa Mara na nchi nzima, mkumbuke kutenga fedha. Elimu inaongezeka, watu wanaripoti matukio kwa moyo mmoja, mtawaweka wapi?
Waziri anazungumzia pia suala la ukeketaji maeneo ya mipakani na kuagiza uwepo wa mikakati ya kubadili sheria hizo.
Msipowaweka mahala ili kuwezesha polisi afanye upelelezi wake vizuri, ndo wanarudi majumbani. Wakirudi majumbani, mnaanza kupatana kienyeji. Mkipatana kienyeji, hakimu anashindwa kuhukumu, ushahidi umeondoka. Mnaendelea kuishi na watu katili humo ndani wanaotisha manusura. Huo ukatili hautakaa uishi. Twende kwenye mipango yetu tukafanyie kazi hizi changamoto. Mbinu mpya ya ukatili imeibuka, ukatili wa ukeketaji, hasa maeneo ya mipakani ambapo kundi la vijana wa kike huvushwa mipakani kupelekwa nchi jirani kwa ajili ya kufanyiwa ukatili wa kukeketwa na kurudishwa nchini bila kubainika, ikijumuisha ngariba ambao nao pia huvuka mipaka na kwenda nchi jirani kwa ajili ya kufanya huo ukatili wa ukeketaji. Hapa nimepata uzoefu kutoka dawati la jinsia polisi wakati natembelea hapo kwenye kituo jumuishi kwamba tuziangalie sheria zetu. Nimeelekeza vituo vyote jumuishi hivi vya huduma jumuishi vikae viandike taarifa yao kwa pamoja, wataalamu wa afya, wataalamu wa jeshi la polisi pamoja na wataalamu wa ustawi wa jamii, ili muhtasari wenu huo uunganishwe na kamati za ulinzi wa wanawake na watoto, ufike kwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, upande kuja wizarani. Hayo mawazo yenu ya kutoka field ndio tunayohitaji, ili tunapokaa kwenye vikao vya mawaziri chini ya waziri mkuu au tunapokaa na mheshimiwa rais kwenye vikao vyetu, tuwasilishe hayo mapendekezo ili maelekezo yatolewe kwamba nchi zingine jirani wamedhibiti hivi, wamefanikiwa, sheria zetu zina mapungufu hapa, rekebisheni, ili mabunge yanapokaa twende na marekebisho yatokanayo na mapendekezo ya watu walioko site ambayo wameyawasilisha kimkakati katika utaratibu unaostahili. Asanteni sana kwa hayo mawazo tumeyapokea, kafanyieni kazi hayo maelekezo niliyowapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenu viongozi wa dini, mna nafasi kubwa ya kukomboa fikra za jamii na kuweka uwepo wa Mungu kwenye vichwa vyao waweze kutambua mema na mabaya.
Mnafanya kazi kubwa, ndio maana tumeweza kufika hapa. Tunawashukuru sana. Muendelee kutambua nafasi yenu katika kutusaidia kwenye mapambano haya.
Vilevile Waziri Dr. Gwajima anazindua rasmi jengo mahususi litakalosaidia wahanga wa ukatili katika halmashauri ya wilaya ya Tarime. Gwajima anatumia fursa hiyo sasa kuziagiza halmashauri zote nchini kutenga bajeti ili kusaidia wahanga wa ukatili.
Nitoe rai kwa mikoa yote yenye kiwango kikubwa cha ukatili wa ukeketaji nchini kutenga bajeti ya kutekeleza afua za kupinga ukatili wa ukeketaji ikiwa ni pamoja na kuwahudumia manusura wa ukatili wa ukeketaji na ukatili mwingine. Amesema vizuri hapa Dr. Vincent, kaimu mkuu wa mkoa wa Mara, hata halmashauri hii ya Tarime na halmashauri zake zingine zote, tengeni fedha hizi. Changamoto ambazo mmeniambia nimezipokea, lakini nyingi ziko ndani ya uwezo wenu. Polisi wanasema sisi hatuna hata pikipiki ya kufuatilia mtu tu ng'ambo ya mto ule, kwamba siwezi kupita na gari, lakini pikipiki naweza kuibeba nikavuka nikaendelea na safari yangu. Tarime mnaweza, na wilaya zote za mkoa wa Mara zinaweza, na kote nchini Tanzania halmashauri zake zinaweza kununua hizo pikipiki. Ninaomba tujitoe kuwawezesha watoa huduma wetu hawa wafanye kazi zao kwa wepesi unaostahili. Mmeomba hapa nyumba kwa ajili ya kuwatunza watoto hao wa kike na wa kiume ambao wanakuwa wamefanyiwa ukatili, hazitoshi. Ameongea Dr. Vincent hapa, na mimi niongezee sauti. Pamoja na tutawaomba wadau wetu watuunge mkono, lakini sisi tuonyeshe tumetenga kiasi gani eneo hili ili hizi nyumba za serikali ziweze kuongezeka idadi.
Je, ikoje nchini Tanzania? Anaeleza Dr. Gwajima.
Kuhusu utafiti uliofanywa kuhusu masuala ya afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria mwaka 2022-2023, ambapo utaona Tanzania kiwango cha ukatili wa ukeketaji kwa wanawake na wasichana kama taifa. Kwa hawa wanawake na wasichana wenye umri wa miaka 15 mpaka 49 kimeshuka hadi 8 kutoka 10 kwa takwimu za mwaka 2015-16. Kwa hiyo kama taifa, juhudi zetu na mapambano yetu yameonyesha mchango chanya kwamba kiwango cha ukatili wa ukeketaji kinashuka, lakini mikoa ya Manyara na Arusha ndiyo inayoongoza kwa kiwango kikubwa cha ukatili wa ukeketaji kwa hadi ya asilimia 43, ikifuatiwa na mikoa ya Mara ambapo amewaacha mbali sana hawa wa Manyara na Arusha. Mara ana asilimia 28, lakini kule Singida nao wana asilimia 20, Tanga asilimia 19 na Dodoma asilimia 18. Mikoa mingine ambayo imebainika kuwa pia inafanya ukatili wa ukeketaji ni pamoja na Iringa, wao wamesimama kwenye asilimia 12, Morogoro wanafanya ukatili wa ukeketaji kwa asilimia 10, Njombe asilimia 7 na Pwani asilimia 5. Inawezekana iko mikoa mingine inafanya kwa sirisiri. Kadri Mara anavyoamua kubadilisha utaratibu, atawasukuma wengi kubadilisha utaratibu, na vitabu vya historia ya mkoa wa Mara vitaandikwa kwa wino wa dhahabu, kwa sababu watakuwa wamebeba ushujaa wa mapinduzi eneo hili na kutoa mwongozo wa toleo jipya, tufanyeje haya mambo katika namna ya kisasa, na ataimbwa na dunia hii na vizazi vyake vyote kwamba yeye ni shujaa katika eneo hili. Mikoa ambayo huu ukeketaji kwa kipindi hicho hicho cha takwimu umepanda, nitasema, lakini tu muondoke na ujumbe kwamba kuna kupanda na kushuka kwenye baadhi ya mikoa, lakini kama taifa tumeshuka. Sasa mikoa ambayo ukatili wa ukeketaji umeshuka kati ya mwaka 2015-16 hadi 2022-23 ni pamoja na mkoa wa Manyara ambapo kiwango cha ukatili wa ukeketaji kimepungua. Hawa walikuwa 58. Hawa wa Manyara ambao sasa hivi wako kwenye asilimia 43, awali walikuwa mpaka asilimia 58. Kwa hiyo kushuka mpaka asilimia 43, tunaona kwamba kumbe nguvu ya elimu ikiwekwa kwa watu wakaelewa, wanaweza wakafanya mapinduzi ya kubadilika. Mkoa wa Dodoma nao ingawa wako asilimia 18, walikuwaga 41. Kutoka asilimia 41 mpaka 18. Kazi imefanyika haijafanyika? Watu wanaweza kuelewa au hawawezi kuelewa? Watu wanaweza kuacha, hawawezi kuacha? Ina maana tukiunganisha nguvu ya pamoja tutakwenda kwa kasi zaidi, watu wengi waelewe.
Aidha, mikoa ya Mara pia tunaona historia. Hivi miaka ya nyuma walikuwa asilimia 32, sasa wameshuka mpaka asilimia 28. Singida nao wametoka asilimia 31 hadi hiyo asilimia 20. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba pamoja na hiyo mikoa kwamba inaongoza nilivyoitaja hapo awali, lakini wametoka mbali sana mpaka hapo walipo sasa. Hivyo kwa upande mwingine nitumie fursa hii kuwaomba wadau wote nchini Tanzania pamoja na wa kimataifa wanaoshirikiana nasi kupambana katika eneo hili kwa uratibu na miongozo ya serikali, kuendeleza juhudi za kukabiliana na ukatili wa ukeketaji kwa mikoa ambayo kiwango kimeongezeka, ikiwa ni pamoja na hiyo ya Arusha ambapo tumesema kwamba ukatili wa ukeketaji umeongezeka kutoka hiyo asilimia 41 ukaenda hadi 43, na Tanga pia wametoka asilimia 14 hadi 19, Iringa nako wametoka asilimia 8 hadi 12, na Morogoro nako wametoka asilimia 9 hadi 10.
Waziri anasema kuwa kuna haja kubwa sasa ya wazee wa mila kufanya mapinduzi ya kupiga vita ukeketaji na mila zikafanyika bila kuacha maumivu kwa wasichana.
Na waomba tuendeleze juhudi sasa za kupinga vitendo hivi vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika nchi yetu, ili tutoke pale ambapo tumeweza kushusha takwimu za mkoa wetu na wale wengine waendelee kuacha. Viongozi wa mila sasa wakae waseme historia ni kitu kizuri, lakini tuifanye kwa utaratibu gani ili ionekane sisi ni watu wa kisasa. Stori za kuambiwa sisi tunafanya ukatili ziishe, mila ifanywe, lakini kwa namna ambayo haitaacha majeraha na majeruhi kwa huyu mtoto. Mnaweza mkakaa kikao kama bunge linapokaa kikao linapitisha mambo mapya ya nchi hii, kama serikali inapokaa vikao inapitisha mambo mapya ya nchi hii, na nyinyi mkaingia kwenye historia ya kuja na jambo jipya lililo salama na lililo bora kuliko kulishikilia hili ambalo dunia nzima inasema lina madhara na makaburi mnayaona. Nadhani hapo hamjitendei haki hata nyinyi wenyewe, wakati mnaweza mkafanya jambo jipya la haki na wote tukafurahia kwamba Mara sasa wanafanya hivi, tuendeni kule tukasherehekee, kwa sababu hili sasa halina madhara. Inawezekana. Mara oye! Inawezekana, haiwezekani? Jamani, inawezekana, haiwezekani? Sasa simpitishe sasa. Wazee wa mila wanaweza wakasema sisi ili tulifanye hilo tunahitaji vikao hivi na hivi na hivi na hivi. Tukasema wadau wetu wa maendeleo UNFPA, balozi wetu wa Finland, Sisema na wengine, wawezesheni hawa wazee waweze kupata bajeti ya kupitisha hilo azimio, wawashirikishe watu wote huku Mara, mkatoka na kitu kipya kwenye historia yenu. Hata kwenye dini kulikuwa na agano la kale, likaja agano jipya. Sasa sisi tutakuwa agano la kale tu.
Nini hasa jitihada za serikali katika kutokomeza suala la ukatili hapa nchini?
Serikali imeboresha sheria zinazohusu makosa ya ukatili wa ukeketaji, ambapo sheria ya mtoto sura ya 13 ipo online. Kifungu 158A kinaeleza kuwa mtu atakayeshiriki ukatili wa ukeketaji ambao ni kinyume cha sheria huo, adhabu yake ni faini isiyopungua shilingi milioni 2 au kifungo kisichopungua miaka 5 lakini kisichozidi miaka 15 au vyote kwa pamoja. Utajisikiaje wewe kwenda kuambiwa lipa milioni 2 na baada ya hapo na kuunganishia kifungo kisipungue miaka 5 au kisizidi miaka 15 au vyote kwa pamoja? Maana yake inaweza kukupiga miaka 15 na milioni 2 ulipe. Unajisikiaje? Vile vile ataamriwa kulipa faini isiyozidi shilingi milioni 1 au vyote kwa pamoja na kulipa fidia ya kiasi kitakachoamriwa na mahakama kwa yule aliyetendewa kosa hilo kwa maumivu aliyoyasababisha kwa mtu huyu. Kwa nini ujiandalie mambo haya? Na watu sasa hivi tunaenda, elimu inaongezeka na wanaelewa. Hivi wewe shangazi unayemfanyia mtoto hivyo, wewe bibi, huyo binti yako sasa hivi anasoma huko, anaelewa haki zake. Akikurudia wewe akwambie ilikuwaje, kiungo chako kilipotelea wapi, twende mahakamani, utafanyaje? Ana haki ya kwenda kukushtaki. Utamwambia nini? Watoto wenyewe wa leo sheria wanazijua na haki wanazijua. Utaenda kuzeekea huko jela. Kanuni ya adhabu sura ya 16 kifungu cha 169A kifungu kidogo cha pili Kinaeleza kuwa adhabu ya kushiriki, wale wanaopenda kushiriki, kusaidia, kuunganisha, kufanya connection, wasikilize hapa ile habari ya sukuma ndani wote. Kanuni ya adhabu sura ya 16 kifungu cha 169A kifungu kidogo cha pili kinaeleza kuwa adhabu ya kushiriki ukatili wa ukeketaji ni kifungo cha miaka isiyopungua 5 na isiyozidi miaka 15 au faini isiyozidi shilingi milioni 1 au vyote kwa pamoja, na kuamuriwa kulipa fidia ya kiasi kitakachoamriwa na mahakama kwa yule aliyetendewa kosa hilo kwa maumivu yaliyosababishwa na mtu huyo.
Kwa upande wake, Dr. Vincent Nano, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mara, Kanali Evans Mtambi, anaziagiza halmashauri zote ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Tarime kutenga bajeti kwa ajili ya kusaidia wahanga wa ukatili pamoja na elimu kuendelea kutolewa kwa jeshi la polisi hususan kitengo cha dawati.
Naagiza halmashauri ya wilaya ya Tarime, mahali ambapo tuko hapa, kupitia mapato ya ndani ijenge nyumba salama kwa ajili ya watoto wanaofanyiwa ukatili. Halmashauri uwezo huo inao, na mwenyekiti wa halmashauri kwa hapa tunakuagiza kwenye bajeti liingizwe suala la ujenzi wa kituo salama cha ukatili dhidi ya watoto. Pili, natoa agizo polisi wanaohusika na masuala ya ukatili dhidi ya watoto, niombe wapewe mafunzo ili wawe na mtazamo mmoja wa kushughulikia changamoto za ukatili dhidi ya wanawake, watoto na hata walemavu kwa mkoa mzima.
Vile vile, maeneo mengi ya mipakani kuna changamoto, kwani mabinti hutoroshwa na kupelekwa nchi jirani na kukeketwa. Mfano, wilaya ya Tarime ipo mpakani, changamoto hiyo ipo. Michael Marwa kutoka shirika la Sisema anaeleza jitihada za asasi hizo katika kutokomeza ukeketaji unaovuka mipaka.
Na sisi kama wadau, kama nilivyosema, tunaendelea kushirikiana na serikali. Serikali ina mpango kazi wa kitaifa ambao una afua za kuhakikisha kwamba inashughulikia ukeketaji unavuka mipaka, na sisi tuna vikao ambavyo tunavifanya vya kimkakati kila robo mwaka. Tunakaa na pande zote mbili, kwa maana katika mpaka wa Tanzania na Kenya huwa tunakutana kila robo mwaka, wadau wote wanaharakati wa kutokomeza ukeketaji upande wa Kenya tunakutana, lakini baada ya robo hiyo, robo inayofuata huwa tunakutana upande wa Tanzania. Lengo ni nini? Lengo ni kuimarisha nguvu, kubadilishana uzoefu na kuendelea kuwekeana mikakati ambayo itasaidia juhudi zote ambazo zinafanyika zifanyike pande zote mbili na sio upande moja tu wa nchi kama vile Tanzania, lakini ni zote mbili, kwa maana pande zote mbili, ili ikitokea kwamba kuna shughuli za ukeketaji ambao unavuka mpaka zinadhibitiwa vizuri. Lakini pia tunatoa elimu ambayo inafanana. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mtoto akiwa labda katika nchi ya Kenya akivuka mpaka kuja Tanzania, kama ametoroka au amekimbia ukeketaji, anajua ni wapi atakwenda na atapata msaada. Cha kwanza anaweza akapiga namba 116 ambayo ni huduma ya simu kwa mtoto au Child Helpline. Hiyo namba inapatikana nchini Tanzania. Lakini akienda upande wa Kenya anakutana na namba hiyo hiyo ambayo ni namba 116, huduma ya simu kwa mtoto au Child Helpline. Sasa namba hizo mtoto akiwa na shida yoyote, akivuka upande wote wa mpaka, anaweza akapiga simu bila malipo kupitia namba hiyo 116 na akapata msaada kutokana na mikakati tuliyoiweka. Akipiga simu akisema anaomba msaada, ni rahisi sana kusaidiwa kwa sababu tutakuwa tumekubaliana katika jinsi ya huduma ambazo tunazitoa, huduma za kinasihi, huduma za kiushauri, lakini pia huduma za kimatibabu.
Vile vile, serikali kwa kushirikiana na wadau imezindua rasmi kituo jumuishi ambapo sasa kinatajwa kuwa mkombozi kwa wahanga wa ukatili.
Kwa majina anaitwa Valerian Mgani, nafanya kazi na asasi ya ATFGM Masanga kama meneja miradi wa ATFGM Masanga. Tunashukuru sana toka kituo kimeanza kufanya kazi cha ATFGM Masanga mwaka 2006, tumekuwa tukihangaika sana namna kuweza kuwasaidia hawa wahanga wa ukatili wa kijinsia ikiwemo ukeketaji, mimba za utotoni pamoja na ukatili mwingine mwingi wa kijinsia. Lakini kwa sasa tunafurahi kupitia ufadhili wa ubalozi wa Finland ambao tunatekeleza mradi kupitia shirika la idadi ya watu duniani UNFPA, tumeweza kujenga hiki kituo cha huduma kwa mkono kwa mkono kwa ajili ya kuwasaidia hawa wahanga ukatili wa kijinsia. Kupitia hiki kituo tunaamini kwamba wahanga wetu wengi watanufaika sana na hiki kituo, kwa sababu mwanzoni tulikuwa na ile changamoto kwamba unatoka sehemu moja na mhanga kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kupata huduma ambayo ni mbali, na pengine mwisho wa siku hata ushahidi kuweza kupotea. Lakini kwa sasa ambapo huduma zote zinapatikana ndani ya jengo moja, itakuwa ni vema, itakuwa ni vizuri, hawa wahanga wengi wa ukatili wa kijinsia wataweza kunufaika. Na kwa kupitia hiyo tunaamini kwamba idadi ile ya wahanga ambao pengine vitu vingi mwanzoni vimekuwa havitekelezeki, kesi nyingi zimekuwa zikisuasua, lakini pia mahitaji yao mengi yamekuwa hayatekelezeki, kwa sasa hivi yataenda kutekelezeka kupitia hiki kituo cha msaada wa mkono kwa mkono.
Mimi naitwa Michael Marwa, nafanya kazi na shirika linaloitwa Sisema. Ni mmoja wa wadau na watekelezaji wa program au mradi wa Chaguo Langu Haki Yangu ambao umefadhili uzinduzi huu uliofanyika leo hapa wa kituo jumuishi au One Stop Center ambacho kitakuwa kinashughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia hususan ukeketaji. Sasa kwamba hiki kituo kitakuwa kina umuhimu mkubwa kwa sababu ni kituo jumuishi ambacho kitakuwa na ofisi tatu kubwa. Ofisi ya afisa ustawi wa jamii, itakuwa na daktari, lakini pia itakuwa na polisi ambao wanatoka polisi kitengo cha jinsia na dawati la watoto. Hawa watu watatu ni wadau wakubwa na muhimu sana katika ulinzi wa mtoto, lakini pia katika masuala ya ukatili wa kijinsia. Sasa uwepo wao kuwa sehemu moja inapunguza ule ukiritimba wa kutoka hospitali kwenda kutafuta ushahidi, kuja kwa afisa ustawi kutafuta huduma za kinasihi, lakini pia polisi ambaye anakusanya taarifa, anakusanya ushahidi na kupeleka mahakamani. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuanzia sasa, kwanza kesi hazitachelewa, hilo la kwanza, lakini la pili, huduma zitakuwa zinafanyika kwa haraka. Kwa hiyo kama ni huduma za kinasihi zitafanyika kwa haraka, kama ni huduma za kutafuta ushahidi zitafanyika kwa haraka, kama ni huduma za kipolisi kwenda mahakamani zitafanyika kwa haraka. Kwa hiyo tunaona kwamba kuanzia sasa ule mlolongo wa kutoka hapa Tarime, halmashauri ya wilaya Tarime na vijiji vyake kwenda mjini kutafuta huduma zitapatikana sehemu moja na kwa haraka. Hiyo ndio tunaona kwamba ni manufaa. Lakini sisi kama wadau tumesikia maelekezo ya waziri kwamba halmashauri hii iweze kujikita katika kutafuta pesa kuwezesha huduma zitakazotolewa, kuendelea kuitunza hili jengo pamoja na huduma zake, lakini ikiwezekana kujenga kituo cha kuweza kuwapokea watoto ambao wanakimbia ukatili wa kijinsia hususan ukeketaji. Sisi kama wadau tutaendelea kushirikiana na halmashauri, tutaendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunawapa ushirikiano ili pale ambapo na sisi tunaweza tukaweka mkono kama ilivyokuwa nafasi yetu kwa kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali pale ambapo inahitaji sisi tushirikiane nao. Tutaendelea kufanya hivyo kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana kwa haraka na kwa usahihi.
Anaitwa Godfrey Mkenda, ni afisa maendeleo ya jamii lakini pia ni mratibu wa ukimwi wa halmashauri. Kiukweli kwa namna ya kipekee tunawashukuru sana wadau wetu wa UNFPA kwa kutujengea kituo hiki cha One Stop Center ambacho kiukweli kinatoa huduma jumuishi za kijamii, na wale wote ambao ni waathirika au ni wahanga wa vitendo vya ukatili wa kijinsia basi wanapata huduma zote, ambapo polisi wapo mondani, maafisa ustawi wapo mle ndani, madaktari wapo mle ndani. Ni kituo ambacho kwa kweli kwa wale ambao ni watoto kuna senta ambayo mtoto hata kama alilishwa maneno, akifika pale anapewa vitu, akili yake inatulia na anaweza kuhojiwa vizuri na akatoa ushirikiano mzuri na kusema kila kitu ambacho amefanyiwa na wazazi wake. Na basi na sisi kama serikali tukapata pa kuanzia ili kuweza kutoa adhabu kwa wale ambao wanahusika na utekelezaji wa vitendo hivyo vya kikatili.
Ndugu mgeni rasmi, UNFPA is committed to supporting the government of the United Republic of Tanzania to achieve the National Development Vision, the National Gender Policy, the National Disability Policy, and the National Plan of Action on Violence Against Women and Children.
Opening the first one-stop center in this district is a major step to protect women and girls from gender-based violence and harmful practices, particularly women and girls with disabilities. Finland is proud to have been able to contribute to this achievement.
Kwa upande wake, afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya ya Tarime anasema kuwa watoto bado ni wahanga wakubwa katika suala la ukatili.
Kwa majina naitwa Deodata Joseph, ni afisa ustawi wa jamii kutoka hapa halmashauri ya wilaya ya Tarime. Leo tunashukuru Mungu tumefanya uzinduzi wa jengo letu la One Stop Center, yani huduma za pamoja. Katika lile jengo Tunapokea watu wa namna tofauti tofauti waliofanyiwa vitendo vya ukatili. Sasa katika vitendo hivyo vya ukatili, katika jengo letu tumepokea watoto pamoja na watu wazima. Lakini katika idadi imeonekana kwamba watoto wanaofanyiwa ukatili ndio wengi kuliko watu wazima.
Subisia Kabuje ni mkurugenzi msaidizi Ofisi ya Rais TAMISEMI, huduma za ustawi wa jamii, anaeleza jitihada za serikali katika kutokomeza ukatili ukiwemo ukeketaji.
Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba watoto, wanawake, wanaume wote wanakuwa salama kwa kushirikiana na wizara zote za sekta. Ofisi ya Rais TAMISEMI ilielekeza pia kuhakikisha kila halmashauri wanatenga fedha kwa ajili ya utekelezaji ya masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto. Kwa hiyo katika mwaka wa fedha huu tunategemea halmashauri ya Tarime kutakuwa na bajeti ya kutosha ya kuondokana na vitendo hivi vya ukatili kama tulivyosikia kwenye hotuba ambayo wamewasilisha jeshi la polisi, lakini pia wawakilishi kutoka One Stop Center ambao ni maafisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo tunategemea zile changamoto zote ambazo ziko ndani ya halmashauri ziweze kutatuliwa kwa kutumia mwongozo huu wa bajeti wa 25/26. Ndugu mgeni rasmi, jumla ya shilingi milioni 541,152,291 zimetumika kununulia vifaa na kujenga majengo ya kutoa huduma jumuishi kwa wahanga wa ukatili na kijinsia dhidi ya watoto One Stop Center katika mikoa ya Mara, Shinyanga, Singida, na vituo hivi vyote vimejengwa katika vituo vya kutolea huduma za afya.
Wahanga wa ukeketaji wanazidi kupaza sauti na kuomba serikali kuendelea kuchukua hatua kwa wazazi wanaokeketa mabinti zao.
Haki yangu ya kusikilizwa kama mtoto iko wapi? Madhara yapo na wanayafahamu, ila wanayafumbia macho. Sisi kama mabinti tunaumizwa kwa maamuzi ya wazazi wetu. Natamani utu wa msichana uthaminiwe na wala sio kutumika na kutukeketa. Baada ya kukeketwa, tunaingizwa kwenye ndoa za utotoni. Haya yote ndo chanzo cha umaskini na ongezeko la ukatili katika jamii yetu. Mashirika yamejaribu kutunusuru na kutustiri kwa muda. Naomba serikali ingilia kati swala hili la ukeketaji. Komesha ukeketaji, zuia ukatili kwa watoto ili tuweze kutimiza ndoto zetu. Tumechoka kuwa wakimbizi katika familia zetu. Serikali tunaomba mtusaidie.
Je, nini hasa maoni ya wadau juu ya kupiga vita suala la ukeketaji hapa nchini?
Nini kifanyike kuweza kunusuru wenzetu wenye mahitaji maalum dhidi ya ukeketaji, ukizingatia kwamba wao hawana uwezo wa kukimbia? Mabinti wenye ulemavu hawana uwezo kulingana na hali zao za ulemavu. Akishaambiwa na mzazi wake, leo tunakupeleka kukeketwa, anatakiwa tu kusema sawa baba, maana hana uwezo wa kukimbia hata kwenye kituo cha Masanga. Sasa kitu cha kwanza kitakachofanyika kuweza kuwasaidia, tunaomba mashirika ya haki za binadamu yajikite kusaidia mabinti wenye ulemavu wanaolazimishwa kukeketwa. Mfano, shirika la haki za binadamu linaweza likaanzisha vituo vya haki za binadamu kila kata.
Ni kuongezwe nyumba salama, hasa katika upande wetu tumeona pia changamoto. Watu wa Masanga wapewe pongezi, na hasa dereva wetu. Ninasema dereva wetu kwa sababu njia anazozipita ziko njia zingine ni za hatari zaidi, hasa wakati mwingine ni wa usiku, lakini anajaribu na kufanya juhudi namna gani za kuokoa hawa watoto. Kwa hiyo ziongezwe nyumba salama ambazo inakuwa ni rahisi kuwapunguzia. Nikisema hivi, kuna wakati tulikuwa tukizungumza na ndugu yangu Vare, anakuambia watoto wamejaa mpaka nashindwa nini cha kufanya.
Bimaana ni upungufu wa nyumba hizi. Kwa hiyo zikiwepo zitatusaidia pia kuokoa watoto wengi na kuweza kuwafikia watu huduma hizi kwa haraka.
Sisi tulikuwa tu wanawapeleka kule Kibaga, ukifika pale wanapokuketea kwa kweli sio pazuri. Mimi nimeenda kipindi cha nyuma, nilienda kule, ni kubaya, na watoto wanatokwa damu nyingi, na watoto wanapoteza maisha. Lakini kama mimi nilifika nikajifikiria, kwa sababu hili jambo Mungu mwenyewe halipendi, na hata ninagundua kwamba serikali yetu halipendi. Namshukuru Mungu sasa kwa kufika hapa, nimeona kuna nguvu kubwa nyuma yangu. Hili jambo naenda kulikalia kwa nguvu kubwa vijijini, na nashukuru waliopita wameeleza madhara, hakuna haja ya kuyaendeleza.
Sasa wazazi hasa upande wa wamama wamekuwa ni kwamba anamtorosha mtoto wa kike kumpeleka kwa ndugu yake kana kwamba ili akaweze kukeketwa, kiasi kwamba akifikiri kwamba mtoto wa kike hawezi kuolewa. Lakini ipo mifano hai, mtoto wa kike akisoma akipata elimu yake, hakika anaolewa na anaendelea kufanya mambo yake ya maendeleo ya msingi.
Unajua, swala la mila na desturi ni swala ambalo limekuwa ni swala pana toka enzi za mababu zetu mpaka hivi sasa, na kuna watu ambao bado hawajatoa mawazo yao kutoka nyuma huko tulikokuwa kwenye harakati za kuwakeketa hawa mabinti na kwenda kuacha zoezi hili. Changamoto tunazozipata ni pale ambapo unaenda kutoa semina au kutoa elimu juu ya masuala haya, baadhi ya vijana pia wanakuwa hawakuelewi, wanadhani kitu unachokifanya ni kitu cha tofauti, kwamba wewe unaenda kukengeuka kutoka kwenye mila na tamaduni zao na kwenda katika tamaduni zingine. Hiyo ndio changamoto. Kama tunavyoelewa sisi, jamii yetu ni jamii ambayo mwanaume ndio kichwa cha familia, kwa maana patrilineal society. Yaani mwanaume yeye ndio atapanga kwamba katika familia yangu hii tuweze kuishi kwa mienendo gani, tuweze kuishi kwa namna gani, niamue nini kitokee katika familia yangu. Kuhusiana na mada hii, wanaume ndo wamekuwa ni walengwa wakubwa kabisa katika utekelezaji wa masuala ya ukatili wa kijinsia, hususan ukeketaji. Pengine katika jamii yetu unaweza kuta mama au mtoto mwenyewe hawako tayari kufanyiwa ukatili huo, lakini baba kutokana na nguvu alionayo katika jamii hii anashiriki moja kwa moja kutumia amri yake kutekeleza ukatili huo wa kijinsia. Aidha anaweza kuogopa jamii ambayo iko hapa kwamba itamtazamaje, na akafanya ukatili wa kijinsia pengine kwa kumtorosha yule binti kumpeleka sehemu nyingine ili kutekeleza ukatili huo. Hivyo basi, ni ipi nafasi ya mwanaume katika kupunguza ukatili wa kijinsia? Mwanaume kwa kuwa yeye ndio kichwa cha familia, anachokiamua yeye ndicho kinachoenda kutokea. Sasa wanaume wanapaswa kuwa ni watambuzi wakubwa ya kwamba ninapokwenda kumfanyia mtoto wangu ukeketaji ni madhara gani ambayo atakwenda kuyapata.
Kwenye mitaala ya shule au ya kawaida ya mtaani inaweza ikasaidia, kwa sababu pale darasani mwanafunzi anapofundishwa labda atachukua tu ni kama historia, kama anavyosoma history kwenye kama somo, ataona tu ni vitu tu vya kawaida, lakini ikija ile ni live show, watu wanapewa elimu kabisa, anaona ili jambo lipo kwenye jamii na tunafaa kulipinga, anapewa kabisa elimu hususan, hiyo inaweza ikachangia kuepukana na hilo jambo.
Vilevile, mashirika hayako mbali katika kupaza sauti juu ya kupiga vita ukeketaji.
Kwa niaba ya mashirika tunayotekeleza shughuli za kutoa elimu na kuelimisha kuhusu ukeketaji yakijumuisha ATFGM Masanga, Sisema, TGNP, WiLDAF, Tanzania Interfaith Partnership na HelpAge Tanzania, tunaomba tuungane na dunia nzima, serikali yetu zote mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na wananchi wote mliokusanyika hapa katika maadhimisho haya ya kupinga ukeketaji yenye kauli mbiu inayosema imarisha ushirikiano tokomeze ukeketaji. Sisi kama mashirika ambayo yamejibainisha kufanya shughuli hii tunaungana kwa dhati na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jitihada inayofanya katika kutokomeza vitendo hivi. Madhara yake ni makubwa, athari zake ni kubwa kwa wahusika, kwa maana ya waathirika, lakini kama jamii kwa ujumla. Nasi wito wetu ni kuona Jamii inakuwa huru, jamii ambayo inaishi bila vitendo hivi vya unyanyasaji na hasa ukatili wa kijinsia. Tuombe basi kwa kauli ya ushikamano, sisi wote kama jamii, kila mmoja kwa nafasi yake aweze kuchukua jukumu la kutekeleza jukumu hili la kutokomeza vitendo hivi vya ukatili na hasa ukeketaji.
Dr. Amiri Batenga ni mratibu wa programu katika shirika la idadi ya watu duniani UNFPA, anasisitiza mshikamano katika kupiga vita suala la ukeketaji.
Ndugu mgeni rasmi, ni kwa ushirikiano na uwajibikaji wa pamoja ndipo tutaweza kutokomeza huu ukeketaji na ukatili mbalimbali. Ushirikiano huu unatakiwa uhusishe kila mmoja wetu, kuanzia kwa wasichana wenyewe ambao ni waathirika wakubwa wa haya matendo, lakini wanawake, wanaume, wavulana na vijana, viongozi mbalimbali wa kisiasa, viongozi wa kidini, wa kimila, shule, taasisi mbalimbali za serikali, familia, maafisa wa polisi pamoja na watoa huduma kwenye ngazi zote za serikali. Na wote tunatambua kwamba ukeketaji unakiuka haki za kibinadamu, unakiuka sheria, unakiuka haki za msingi za wasichana. Kama ambavyo tumeweza kumsikia mapema kabisa binti yetu pale Janet ameweza kutuelezea namna gani ambavyo huu ukeketaji unakiuka haki za mabinti. Lakini tumeweza kumsikia Jacqueline ndani ya jopo akituelezea hizi haki zao ambazo wao zinakiukwa kutokana na huu ukeketaji. Ndugu mgeni rasmi, tunashuhudia wote kwamba nchi ya Tanzania imepiga hatua kubwa kabisa katika kutokomeza huu ukatili. Na kwa mujibu wa takwimu ambazo tunao kwa sasa, inaonekana kwamba kuna upunguaji mkubwa sana. Ukilinganisha mwaka 2010 kwa mujibu wa takwimu ambapo tulikuwa na msichana mmoja kati ya wasichana 12 wakikeketwa, lakini mpaka sasa, mpaka takwimu za hivi karibuni za mwaka 2022 za Tanzania Demographic and Health Survey inaonyesha kwamba sasa hivi ni msichana mmoja kati ya wasichana 7 ndio.
Dr. Amiri anaeleza juhudi za kutokomeza suala la ukeketaji huo.
Tunasema kwamba ukeketaji hautaisha isipokuwa kwa kufanya kazi pamoja, kwa kujenga hamasa na vuguvugu, kuunda ushirikiano imara tunaoweza kuhakikisha kwamba unaelekea katika kuunganisha nguvu za pamoja kutokomeza huu ukeketaji.
Nini kiboreshwe ili kutokomeza suala la ukeketaji? Wadau wanazidi kupaza sauti.
Moja katika mapendekezo ambayo naona yana mapungufu na yanahitaji marekebisho ni hii sheria inayohusiana na masuala ya ukatili. Juzi kulikuwa kuna maadhimisho ya majaji na kuhusiana na masuala ya sheria, tumeona wameyazungumza mengi, lakini pia wale wahusika na wadau tuombe pia hili walifikishe. Huwezi ukamwambia mtu amefanya ukatili alafu faini shilingi 200,000. Kwa sisi ambao ni jamii ya Kikurya, 200,000 yawezekana hata kale kang'ombe kadogo kwa sasa hivi haukapati. Kwa hiyo akiamua kuuza ng'ombe mmoja anajikomboa na maisha yanaendelea. Iwepo adhabu kali kwa wale watu ambao ni wenye kushiriki katika masala ya ukatili. Changamoto ni nguvu katika sheria. Ile sheria inayowabana wale wenye kutenda ukatili haina makali.
Viongozi wa kisiasa wanatupiwa lawama juu ya ukeketaji. Amos Sagara ni diwani wa kata ya Sirari, halmashauri ya wilaya ya Tarime, anazungumzia juu ya swala hilo.
Wanasiasa wawe wa kweli kuelezea jamii juu ya madhara ya ukeketaji. Wanasiasa wamekuwa ni shida kwa sababu wanajua kabisa madhara ya ukeketaji, na hata wanasiasa hao hawajaoa wanawake waliokeketwa, lakini chini kwa chini wanafanya jitihada kwamba tunadumisha mila. Wakitoka hapo kwa chini kwa chini wanaenda wanaambia jamani, dumisheni mila. Sasa hao limekuwa ni tatizo, na ndio maana tatizo hili linaendelea.
Niko hapa kama mwanasiasa, lakini Lakini siasa inaisha baada ya kuwa nimechaguliwa. Baada ya hapo kinachofuata ni utekelezaji na kusimamia. Hata unapoenda kuapa pale, unaapa kusimamia katiba na sheria. Sidhani kama wanasiasa wanaweza kwa wakavunja katiba au sheria. Mimi kama nikiwa kiongozi wa kata hii, siko mbali na nyie mlioyasema kwamba elimu itolewe, na elimu inaendelea kutolewa kila siku. Mwaka 2001 nimeoa binti mke wangu ambaye hakupitia kwenye tendo hilo, hakupitia kwenye hilo daraja la kuweza kukeketwa, lakini amekuja amepokelewa na familia yangu na tumeishi vizuri na tumezaa na tuna watoto wengine wako vyuo vikuu. Kwa hiyo niwahakikishieni kwamba hili jambo litaendelea kuisha.
ACP Jumanne Mkwama ni mkuu wa polisi jamii Tarime Rorya, anaeleza hali ya ukatili katika mkoa wa polisi Tarime Rorya.
Hali ya unyanyasaji katika mkoa wetu wa Tarime Rorya. Katika mkoa wa Tarime Rorya, hali ya vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia vinaendelea kupungua kama ambavyo mmesikia hapa uthibitisho asilimia hii 8 kwa nchi nzima. Basi ni sisi kitaifa tuko watatu, kuna wanaoongoza huko. Kwa hiyo tuko kwenye huo mjumuiko kwamba vitendo hivi vimeendelea kupungua. Kwa kipindi cha mwezi Januari Disemba 2024 ukilinganisha na kipindi kama kile cha 2023. Hii inatokana na jitihada zinazoendelea kufanywa na nyinyi wadau na jeshi la polisi kupitia kamisheni ya polisi jamii kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Madawati haya yako kila mkoa Tanzania nzima, na tunasema tu tuendelee kuwapa maua yao. Kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba, naelezea data ambazo tunazitunza pale kwenye kumbukumbu zetu. Mwaka 2024 jumla ya makosa 1131 ya ukatili wa kijinsia yaliripotiwa katika dawati la vituo vya polisi la jinsia na watoto, ukilinganisha na kipindi kama hiki kwa mwaka 2023 ambapo jumla ya makosa 1163 yaliweza kuripotiwa, ikiwa ni pungufu kwa makosa 32 sawa na asilimia 2.8. Baadhi ya makosa yaliongezeka kwa kipindi cha mwaka mmoja ni shambulio tu la aibu na jumla ya makosa 52 ukilinganisha na makosa 49 kwa mwaka uliopita wa ongezeko la makosa matatu. Makosa ya kujeruhi kwa mfano, jumla ya makosa 126 ukilinganisha na makosa 109 kwa mwaka uliopita wa 2024 ambalo ni ongezeko la makosa 7. Kutishia kuwa ni makosa 102 ukilinganisha na makosa 91 kwa mwaka uliopita kwa tofauti ya makosa 11. Makosa ya ukeketaji, ongezeko la makosa 3. Kujaribu kukeketa, ongezeko la makosa 32. Ina maana hawa waliokolewa walikuwa wanajaribu kukeketwa. Na kutelekeza familia makosa 59 ukilinganisha na makosa 56 kwa kipindi kama hiki cha mwaka 2024. Baadhi ya makosa yaliyopungua ni kama ulawiti, shambulio, mauaji, ukatili dhidi ya mtoto, kutorosha mwanafunzi, kukatisha mwanafunzi masomo na shambulio la kudhuru mwili.
Mkwama anaeleza changamoto katika utendaji kazi.
Lakini pia tuna changamoto nyingine ya kutokukubali kufika mahakamani kutoa ushahidi. Ndio maana tunasema tukipata mahakimu maalum na madaktari wetu maalum, hizi kesi hata ndani ya siku 3 imeisha, kwa sababu ukiendelea tu hapo mambo yanayoendelea kule ni ya kuvuruga ushahidi. Baadaye hatuwapati tena hao mashahidi. Mahakama zetu baadaye zinakuja zinatupilia mbali hiyo kesi. Juhudi kubwa tumeifanya, tunaishia tu kwamba kulaumiana sasa kwamba hao ni polisi au hawa ni mahakama au hawa ni waendesha mashtaka. Inakuwa sio sawasawa. Tujikite kwenye kuhamasisha utoaji wa ushahidi mahakamani.
Makala hii imeandaliwa na Frankius Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.